Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea mambo mengi yanayohusu maisha yetu au yanayohusu matatizo yetu ya hapa na pale, na kuelezea matukio ya nyota zetu 12. Nikiwa nimepokea maelezo yenu na nimekuwa ni mtiifu zaidi, kwa sababu mara nyingi yale mnaonieleza mmoja mmoja, watu wawili watatu, kundi, yakiwa yanawafikiana, yanakubaliana, basi hupendelea zaidi nikayaweka kwenye ukumbi wetu ili watu wengi wapate kunufaika. Tayib. Katika darsa ya kuvuta unayemtaka akupende, ima mchumba wako, mpenzi wako, bosi wako, mtu wako wa karibu. Sasa nikapendelea zaidi nilete kitu kingine. Na hiki ninachokileta ni muhimu zaidi, japokuwa kwa level zenu imekuwa ni tatizo kidogo, lakini nitapenda kukileta hivyo hivyo na ninajua kitawasaidia kwa level yenu. Nayo itakuwa unachokifanya wala hakuna njia ndefu. Wewe utakachokifanya, usiandike kwa kalamu. Yani nikisema kalamu ni ile ambayo kwenye, yani ile sehemu inayotolea wino pasiwepo alama ya kichuma. Hiyo ndio haitakiwi, lakini unaweza ukatumia wino wowote, lakini kusiwe chuma. Wakati unaandika isiwe maandishi yako yamefuatana na chuma. Kwa hiyo tumia kalamu yoyote, makijiti au kitu chochote kwa kuandikia. Wino ni wino wowote. Ukiwa kama utapata zafarani yenyewe, najua kwa huku kwetu si nyingi zaidi, kwenye nchi za Kiarabu unapata saffron yenyewe halisi ambayo utaiyeyusha, utapata maji yake na utaandika rangi nyekundu. Na ikiwa kama utakosa, basi utatumia mwenyewe ile ambayo utakayoona ina maandishi mazuri na yatakuwa yametulia. Tayib. Hiki ninachotaka kuelezea kazi yake kubwa, baada wakati unaandika utakuwa unafusha. Nikisema kufusha, unatumia ubani. Ubani uliokuwa mzuri wenye harufu nzuri ule muda wote wakati unaandika. Na baada ya kufusha kwa manukato mazuri au mafusho mazuri, basi utaikunja karatasi yako, na karatasi yako inapendeza kama itakuwa imekaa square, yani ikae pembe nne zote sawa sawa. Yani mashariki iwe kama hivyo, sentimita kama ni 5 iwe sentimita 5 au ni 6, na kushoto na chini na kulia na juu iwe hivi, yani mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, au mashariki, kusini, magharibi na kaskazini. Karatasi yako iwe imekaa sawa sawa. Kisha utaandika, kisha andika ukaikunja, na wakati huo unafusha ile ubani wako, utahakikisha baada ya kuwa umeshafusha, manuizi nilishasema sio maneno mengi, utakusudia unataka nini. Kama unamtaka mpenzi wako akusikilize, basi utasema tu fulani, nataka unisikilize mimi fulani. Hivyo tu ndio utakuwa manuizi yako. Mwenyezi Mungu naomba fulani anisikilize mimi fulani. Mwenyezi Mungu naomba fulani anisikilize mimi fulani. Na pia utaongeza, Mwenyezi Mungu nidhalilishie viumbe vyako vinisaidie katika kazi yangu hii kufanya kile ninachokitaka. Basi Mwenyezi Mungu atakudhalilishia viumbe wake ambao ni watiifu na watakuwa ni watiifu katika kazi hii. Ndio maana nikaichagua nikasema niwawekeeni mnufaike nayo. Tayib. Baada ya kuwa umeshaikunja kazi yako, unachofanya wewe ni kubeba. Utakuwa nayo katika mfuko wako, itapendeza, ipate joto joto ya mwili wako. Itapendeza zaidi kwa sababu kuna mafungamano ya hii shughuli na mwili wako. Sasa ile ya kuweka kwenye pochi iko mbali, wengine wana mabegi yao yako mbali, au kuiweka nyumbani, maanake itakuwa unaikosesha nguvu. Zile energy zako na yenyewe vitakuwa viko mbali. Kwa ni vizuri ukawa umeibeba. Ndio maana tunasema kubeba. Hatusemi kuiacha majumbani kwetu au kuiweka mbali na miili yetu. Kama vile vile ilivyokuwa kanuni ya kuvaa vito, yani pete zenye vito ina kanuni zake. Watu wanatengeneza wanaweka nyumbani, haitakusaidia kitu chochote. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ndugu yangu, huyo uliokuwa unamkusudia, huyo anayetafutwa, basi atavutika kwako kama mwenda wazimu.
Na hii si kwamba inatokea haijajaribiwa, ni vitu vimejaribiwa na vinafanyika na vinaleta majawabu. Kwa hiyo hii ni faida ambayo nawapatia. Kwa hiyo utakachokifanya wewe hapa kuna vitu viwili. Lakini mimi nitakurahisishieni. Unatakiwa kuandika chati yenye vijumba vitatu. Vile vijumba vitatu, ndani ya vijumba huwa kuna namba zinaandikwa. Asili ya zile namba ukijumlisha kila upande utapata namba 81. 81 ni herufu ya fa katika Kiarabu na alifu. Na fa ina thamani ya 80 na alif ina thamani ya 1. Kwa hiyo inakuwa ni 81. Kwa hiyo hii fa ndio itakuwa inakufanyia kazi yako ya kumvuta yule ambaye unayemtaka akupende, akusikilize, mambo kama hayo ambayo inatusaidia zaidi kwa wale tunaowapenda. Na usifanye kwa ajili ya kumkomoa mtu, usifanye kwa ajili ya kumtesa mtu. Ifanye iwe ni sehemu ya msaada wako ili upate manufaa ya kile unachokitaka. Kwa hiyo utakachokifanya, unachukua jina lako ndio litaanza. Utaandika mfano Maalim. Ukishaandika Maalim, maana yake unaanza M. Baada ya M utaandika 81. Kisha utaenda A, utaandika 81. Kisha utaenda A nyingine, utaandika 81. Kisha utakwenda L, utaandika 81. Kisha utaandika I, utaandika 81. Kisha utaandika M, utaandika 81. Hapa unaendelea tena jina la huyo unayemtaka wewe. Kwa hiyo utaandika jina utakaloandika hapo utamwandika Jessica. Kwa hiyo utaandika J, utaandika 81, E 81, S utaandika 81, C utaandika 81, A utaandika 81. Ukishaandika hivi, manake hapa tayari umeanza kwa jina lako, nimeanza kwa jina langu na nimemaliza kwa namba ambayo ndio husika ya 81. Ukishaandika tu hivi, wewe utakuwa umeshakamilisha kazi yako ya huyo unayemtaka akupende. Sasa unaweza ukaongeza. Tukisema kuongeza, maanake unaongeza nguvu. Unaweza ukachukua moja, yani kwenye karatasi moja, ukaikunja vizuri ikawa ndogo vizuri, ukaihifadhi vizuri, kwa sababu kama itapata maji inaweza ule wino ukawachuruza ikafuta. Ikifuta maanake itapoteza mwelekeo. Kwa hiyo haitakiwi kufuta. Ukishafanya hivyo, ukishaikunja vizuri, unamchukua njiwa. Ule njiwa utamfunga hii karatasi kwenye mguu, kisha utamwacha aruke. Kwa hiyo kadiri atakavyokuwa anaruka, maanake itakuwa inapeperusha huko. Kwa hiyo na moyo wa huyo unayemtaka na itakuwa huko juu juu. Alafu nyingine utakuwa wewe umeiweka katika mwili wako, itakwenda vizuri. Kwa hiyo angalizo, kazi kama hii huwa haimwathiri mmoja tu. Yaani haimgusi, haimtikisi mmoja, itakugusa na wewe. Kwa hiyo inatakiwa na wewe ujitahidi uwe kama jiwe. Uvumilie ile misukosuko ya kumpenda unayemtaka. Unaweza ukajikuta unaenda kukaa nyumbani kwa huyo unayemtaka nje. Kwa hiyo kwa haya nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni sana, karibuni sana.